Kweli tunashukuru, kwanza tunajipongeza na tunaipongeza serikali vile vile, tunashukuru kwa mchango wenu na kwa msaada wenu, maana tulikuwa tunapata tabu kwa kwenye mama wajawazito, watoto na kadhalika. Kwa hivyo tunashukuru sana. Na washauri wasiwe wazembe pindi watakapoona dalili zile zote za hatari kwa mama mjamzito, basi wafanye haraka iwezekanavyo ili kufika kwenye zahanati yetu ya kijiji kupata huduma sahihi.
Ndio kasi bila mropa mwenyekiti wa serikali Machenje.
Unazungumziaje leo tunafungua zahanati ya
Leo tunafungua hivi, natangaza kwamba hamia bado. Kwa hiyo tunashukuru, nimekuja kuangalia kila kitu kimetimia, hatuna matatizo. Kwa hiyo ndio tunashukuru peke kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji Machenje. Kwa hiyo tunashukuru kama kata yetu ya Matawale, tunashukuru kutoka mradi hapa na tumemaliza leo umetimia kuja kufungua. Amekuja kufungua hapa mbunge wetu sisi Geoffrey Mwambe. Kwa hiyo nashukuru sana.
Zote tulizokuwa tunazipata kutokana na usafiri kutoka hapo kwenda Mkomaindo hospitali, kama kwa mfano usiku ujauzito, kujifungulia nyumbani na kwa shida sana, tunatoka damu nyingi. Kwa hiyo kwa sababu tunashukuru huduma imetufikia makaribu yetu kijijini kwetu, furaha kubwa sana. Naiombea tu baraka kubwa, iendelee kufanya vizuri, na sisi tutaendelea kuwapa nani mshikamano wetu, tutaendelea kushikamana vizuri.
Kwa jina naitwa Dr. Salum Jembe, ni mkuu wa idara ya afya, lishe na ustawi wa jamii. Leo wiki nyingine tunazindua rasmi kituo chetu cha zahanati ya Matawale. Ni kituo ambacho siku nyingi tulikuwa tuna hamu sana kukizindua, lakini hatimaye siku imefika na tuko mbioni tena kuzindua kituo kinachofuata ambacho kinaitwa Napupa. Na siku ya leo ni ya furaha sana kwa wananchi wa Matawale. Hiki kata ya Matawale ni kijiji ambacho kina karibu vijiji 8 katika kata na ina population ya watu karibu 9,150 ambao ni wengi sana wanahitaji huduma, na ni kilomita takriban kama 10 na kutoka katika hospitali ambayo ipo karibu katika kupata huduma ya Mbonde Health Center. Lakini leo wananchi wanapata furaha kubwa sana ya kupata hizi huduma ambayo yote tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Geoffrey Mwambe kwa kutuwezesha hapa tulipofika leo. Nashukuru sana kwa ujio watu wengi waliokuja kusupport hii shughuli ya leo, na hatimaye tunasema tumefanya na tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kama ambavyo umeona leo ni wiki ya pili mfululizo tunafungua zahanati nyingine hii ya Matawale. Wiki iliyopita tulikuwa tunafungua zahanati ya Machombe, lakini ni kuhakikishia wiki ijayo pia tutafungua zahanati ya Chiwisi pale Napupa. Kwa hiyo ni mwendelezo katika kuhakikisha tunaboresha huduma ya afya kwenye halmashauri yetu ya mji. Sisi kama halmashauri tuliweka mkakati kuanzia 2021, lakini pia serikali kuu ikatuunga mkono. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan akatutia fedha hapa, tulipata milioni 150. Tumekamilisha jengo unavyoliona, kuna kila kitu humo ndani, lakini pia kule Machombe kwa kweli huduma zinaendelea kuboreka. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunamshukuru kipekee Mheshimiwa mbunge hapa kwa sababu yeye ndio chachu ya miradi hii, maana yeye ndio anafanya kazi ya kuomba fedha huko, na sisi kama halmashauri tunapoona tunahitaji kuongeza nyongeza, basi tunachukua fedha za mapato ya ndani tunaongezea ili miradi isikwame na mambo yaende vizuri. Lakini kiukweli huduma zinaimarika.
Nashukuru sana. Kwanza mimi kama mbunge wa jimbo la Masasi mjini Geoffrey Ildephonse Mwambe, nina furaha sana kwamba leo niko na ndugu zangu wa Matawale. Kwa pamoja tunafurahi kwamba tumetimiza ndoto yetu ya kujenga zahanati, tena zahanati ya kisasa kabisa hapa Matawale. Na kipekee tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwenye kituo hiki tumepata zaidi ya shilingi milioni 150 kutoka serikali kuu, ambayo nilikuwa napambana pambana huko na kujieleza na mama naye, kwa sababu ana dhamira ya kutaka wananchi wapate huduma kulingana na ilani ya CCM, hakuwa mgumu kwenye kutoa pesa. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata hizo pesa na halmashauri pia tukaongeza fedha kidogo na nguvu za wananchi ambao wamejitolea kwenye kuchimba msingi, kwenye kuleta mawe na mchanga. Gharama zao ni zaidi ya karibu milioni 3.5 hivi kuweza kushiriki, ikiwa ni pamoja na kutoa hili eneo. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha sana, na hii ni mara ya pili ndani ya wiki moja baada ya kuzindua zahanati. Haifanani sana kwa upande wa ramani, lakini nao ni bora sana ya kule kijiji cha Machombe kwenye kata ya Marika ambako wananchi wameshaanza kupata huduma pale, na kuna watumishi 4 tayari wako pale, na hapa tuna watumishi 3 wanaanza kazi hapa. Lakini ni matarajio yetu kwamba wiki ijayo tutakamilisha pia zoezi la uzinduzi wa zahanati ya Napupa pale Chiwisi kwenye kata ya Napupa.
Ambako pia itakuwa ni kupeleka huduma jirani zaidi kwa wananchi. Lengo letu ni kwamba kasi yetu ya maendeleo kwenye halmashauri yetu ya Masasi mji hiyo ni ile ile ambayo tumeipangilia wenyewe. Sababu sisi tumeamua kwamba tunataka kupata maendeleo, tujenge Masasi mpya, Masasi yenye kuhudumia wananchi, Masasi ambayo wananchi wataona thamani ya uwepo wa wawakilishi wao, Masasi ambayo wataona umuhimu wa Chama cha Mapinduzi katika kutoa huduma na kutatua changamoto zao. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, aendelee kutubeba hivyo hivyo ili mwaka 2025 wala tusiwe na kazi ya kumnadi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upande wa CCM, na wala kusiwe na kazi ya mimi mwenyewe nikirudi kwenye ubunge, wala nisiwe na kazi ya kupita, wala mheshimiwa diwani wa kata hii asiwe na kazi ya kujieleza, kwa sababu mambo yote makubwa ambayo yalikuwa na changamoto tutakuwa tumeyatatua. Asante.